Tangaza tarehe ya kuja wilaya. Tumeelewana ndugu zanguni? Uoni au unaona huwezi kuamua. Unageuka tena. Uoni na hata ukiona huwezi kuamua. Kwa sababu macho yako ya rohoni yamefungwa. Ndugu zangu, tumeelewana? Tumeelewana jamani? Wazee mpo? Bibi zangu mpo? Haya, zoezi letu linaendelea na nimefarijika kwamba matumaini yenu yalivyo makubwa. Wakati naamka asubuhi naona mvua inaendelea kunyesha, lakini ikaona ni upendo ulioje na matumaini kiasi gani mlionayo. Mmeamua kunyanyuka pamoja na mvua, mmekuja tena kwa wingi, kama vile ndio tunaanza upya, kama vile tunaanza. Maana yake liko tumaini, liko na kwa kuwa liko tumaini, basi tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe. Waliofika leo ni wangapi? Waliokuja leo wapya? Karatu na Ngorongoro na wameingia leo. Haya. Basi tuendelee na mwanasheria wetu yuko wapi? Mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Wewe ndio mwanasheria wa mkoa? Nataka kushangaa tumebadilishiwa lini? Yuko wapi? Hebu nisaidie kumuita au microphone hazimfikii. Jamani, tuendelee kwenye zoezi, si ndio? Tuongeze spidi na yule MC wetu ambaye anatusaidia tangu jana, si yuko wapi kakaangu?
Niko hapa mheshimiwa.
Tuendelee, tuwapange watu tukimbizane. Na mimi napita kila meza, nikisikiliza jambo pale pale kama na majibu nalo hapo hapo tunamalizana.
Asante.
Sawa? Lakini kama nilivyosema, kesho nitapata ripoti yote kutoka mwanasheria. Leo jioni atanipa mwenendo wa jana, mwenendo wa leo. Wataniambia kwa mamlaka yako mkuu wa mkoa unachukua hatua 1, 2, 3. Haya ni mamlaka ya waziri, tunamtafuta waziri husika, tunapata majibu yetu. Haya ni mambo ya mahakamani, tunamuomba mwanasheria wetu, mwenyekiti wetu wa Tanganyika Law Society ambayo iko hapa chapter ya wapi? Ya Arusha, ametupa mawakili wametoka kwenye makampuni ya sheria 75. Wote kwa ajili ya kuwapigania wananchi wa mkoa wapi? Makampuni mangapi? 75, na amlipi hata 100. Kuna watu wengine wameshapewa hukumu na wameshinda kesi, lakini watu wanashindwa tu kufanya enforcement, kufanya ile sheria itekelezwe. Kuna watu wengine wanajificha kwenye mgongo wa mahakama, kumbe ni wajanja, wamefoji mihuri, wamefanya nini, wamegonga. Kwa hiyo kigusa hivi wanasema hiyo iko kwenye nini? Lakini wanasheria wakipitia wanasema mheshimiwa, hapana, hii hata sio mahakamani. Hawa ni matapeli tu, wametengeneza kampuni, wakatafuta na kampuni ya broker, wakagonga na mihuri, alafu wakaenda kunyang'anya mali ya nani? Na ndio maana ya utawala wa sheria, mna check and balance. Kwa sisi tunapata nafasi ya kupitia, wakiyaona hayo, wengine wanasema kwamba mwananchi ana shida, uwezo wake ni mdogo. Wenyewe wameniambia watatoa mawakili, watakusimamia. Baada ya kuwa unalipa wewe pesa, watakusimamia bure bila kulipa hata shilingi ngapi, ili upate nini? Kuna ubaya jamani hapo? Basi kama kwa una ubaya kwa namna hiyo, acha nihukumiwe, lakini kwangu mimi Sioni ubaya, naona dhamira njema ya kumsaidia mwananchi naye afurahi na aishi kwenye nchi yake akiwa na matumaini na amani tele, si ndio? Haya, asanteni sana ndugu zangu. Haya.
Sasa turejee kwenye maeneo yetu tafadhali. Asanteni. Baada ya maneno hayo yenye faraja, tafadhali naomba turejee tukahudumiwe sasa tafadhali. Turejee kwenye maeneo yetu tukahudumiwe. Wataalamu, endeleeni na kuwahudumia wananchi. Asante.
Yuboxtv.